Ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea sababu zinazopelekea uke kutanuka. Zipo sababu mbalimbali ambazo huwa zinapelekea uke kutanuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukanisikiliza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni sababu gani ambazo huwa zinapelekea uke kutanuka, na mara nyingi hizi sababu au katika unaposhiriki tendo la ndoa uke ukiwa umetanuka, mwanaume hapati raha na wewe mwanamke haupati raha. Kwa hiyo ni sababu mojawapo pia ambayo inaweza kupelekea ndoa kuvunjika ama mahusiano kuvunjika, kwa sababu hakuna mtu ambaye anashiriki tendo la ndoa pasipo kupata raha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu ni sababu gani ambazo zinapelekea kutanuka na hali hiyo, ili uweze kujiepusha na hizo sababu, na mwisho wa siku uke wako uwe mnato. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukanisikiliza kwa makini uweze kufahamu kwa ni sababu gani ambazo zinapelekea uke kutanuka. Ni vizuri zaidi kutambua kuwa uke ni sehemu mojawapo ya mwili wa mwanamke au kiungo kimojawapo cha mwili wa mwanamke ambacho kina kazi mbili. Swala la kujifungua, uke hutumika kujifungua na pia kuruhusu au uume kuingia katika au kushiriki katika tendo la ndoa. Umeona? Ndio kazi ya uke. Kwa hiyo katika hizi kazi ni kazi mojawapo ambayo ni nzuri zaidi kwa watu ambao katika ndoa ni kushiriki tendo la ndoa na pia na kujifungua, lakini zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea uke kutanuka. Sababu ya kwanza, kujikana na maji ya moto. Hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea uke kutanuka, ili hali watu wengi wafahamu, lakini fahamu kabisa kuwa hii sababu inapelekea uke kutanuka au misuli ya uke inapelekea kuanza kutanuka, kwa sababu unapokuwa unajikanda na maji ya moto, huenda kuna wanawake ambao wakipata hisia za kufanya mapenzi ili hali hawana wanaume huwa wanatumia maji ya moto. Kwa hiyo hali hiyo unapokuwa unajikanda kwa kutumia maji ya moto inaweza kupelekea misuli ya uke kuweza kuachia. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea uke kutanuka. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea uke kutanuka. Kwa hiyo ni vyema zaidi ujiepushe na kutumia maji ya moto ili uke wako usiweze kutanuka, kwa sababu uke ukitanuka unaposhiriki tendo la ndoa na mume wako au na mpenzi wako, hakuna raha ambayo unaweza kuipata, na pia mwanaume hawezi kupata raha. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kujifunza ni kwamba unatakiwa kutotumia maji ya moto pale unapohisi hamu ya kufanya tendo la ndoa ili hali hauna mwanaume. Jiepushe sana kutumia maji ya moto. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea uke kutanuka ni kufanya mapenzi na kila mwanaume. Kama wewe ni mwanamke ushawahi kufanya mapenzi na zaidi ya wanaume watano, lazima kuna utofauti kati ya mwanaume huyu na huyu mwanaume, kwa sababu kila mwanaume ana uume wake. Ijapokuwa ni uume, lakini kila mwanaume ana uume wake. Kuna mwingine anaweza kuwa na uume ambao uko hivi. Kuna mwingine mwanaume anaweza kuwa na uume ambao una mabonde. Umeona? Pia kuna mwingine mwanaume anaweza kuwa na wanaita kibamia, anaweza kuwa na kibamia. Pia kuna mwingine mwanaume anaweza kuwa na mashine. Umeona? Kwa hiyo hali hiyo unapokuwa umefanya mapenzi na kila mwanaume inaweza kupelekea, kama umefanya mapenzi na huyu hapa mashine, ukija kufanya mapenzi na huyu mwanaume kibamia, mwanaume kibamia ataona uke wako umefanyaje, umetanuka. Kwa hiyo hali hiyo kama umeolewa na huyo mwanaume mwenye kibamia, yaani huko nyuma umeshashiriki mapenzi au umeshashiriki tendo la ndoa na wanaume wengi, itapelekea uke wako kuweza kutanuka. Kwa hiyo hali hiyo kwa huyu mwenye kibamia hataweza kuwa anafurahia tendo la ndoa, na wewe mwanamke hautakuwa unafurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea uke kutanuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa sababu mojawapo pia ambayo inapelekea uke kutanuka ni kufanya mapenzi na kila mwanaume, ili hali unaweza kuwa unaamini kuwa ni jambo sahihi la kufanya mapenzi kila mwanaume, lakini fahamu kabisa unakuwa unapelekea uke kutanuka. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea uke kutanuka ni kutofanya usafi au mambo muhimu baada ya kujifungua. Ni vizuri zaidi kutambua kuwa unapomaliza kujifungua kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya katika uke wako. Kwa hiyo lakini unakuta mtu ameweza kujifungua apewi au afanye usafi katika uke wake. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea uke kufanyaje? Kutanuka. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya, kwa kawaida mwanamke anapomaliza kujifungua lazima akandwe na maji ya moto.
Umeona, ili apeleke uke wake uweze kubana kama kawaida, kwa sababu unapojifungua uke unafanyaje? Unatanuka. Kwa hiyo hali hiyo utapomaliza kujifungua alafu ukashindwa kufanyiwa usafi au kufanyiwa vitu muhimu katika uke wako, lazima uke utaweza kufanyaje? Kutanuka. Kwa hiyo hali hiyo unaweza unaposhiriki tendo la ndoa uke wako utapokuwa umetanuka au uko tepetepe, hauwezi kufurahia tendo la ndoa kwa sababu haubani katika uume. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea uke kufanyaje? Kutanuka. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea uke kutanuka ni kutumia kemikali kujisafisha ukeni, mfano sabuni. Mfano sabuni. Kwa hapa mfano sabuni, au wengine wanapulizia perfume katika uke wao. Wewe unatamani harufu, uke wao unatoa harufu, lakini fahamu kabisa unapotumia vitu kama hivi katika uke wako lazima utapelekea uke wako kutanuka, kwa sababu uke huo na misuli. Kwa hiyo hali hiyo unapokuwa unatumia sabuni kujisafisha katika uke wako itapelekea misuli kulegea. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea uke wako kufanyaje? Kutanuka. Kwa hiyo hizo sababu ambazo zinapelekea uke kufanyaje? Kutanuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujiepusha na hizi sababu ili uke wako usiweze kutanuka unaposhiriki tendo la ndoa, uweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Na pia sababu nyingine ambayo wanawake wengi huifanya ni kuingiza vitu ukeni. Vitu ukeni. Mfano ndizi, banana, karoti. Karoti na kadhalika. Kuna wanawake ambao wanaamini kuwa wanapokuwa na nyege ni rahisi zaidi kutumia vitu kama hivi, mfano banana, ndizi, karoti na kadhalika. Lakini fahamu kabisa unakuwa unakosea, kwa sababu uke unapoingizia kitu ambacho sio uume itapelekea misuli ya uke kuweza kuachika. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea uke kufanyaje? Kutanuka. Unapoingia katika mahusiano na mwanaume lazima uke wako utatanuka, ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na huyo mwanaume lazima mwanaume ataweza kupata raha na wewe utaweza kupata raha. Kwa hiyo utapelekea uke wako kuwa tepetepe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujiepusha na kujiingiza vitu nani kama hivyo, ndizi, tango, banana, carrot katika uke wako ili uke wako usiweze kufanyaje? Kutanuka. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kama una swali au unahitaji video za sasa za mapenzi ambazo zinaweza kufundisha kwa yule ambaye upo katika ndoa, unaweza kuwasiliana na namba hii hapa ya 0713728736 utaweza kujipatia. Lakini kama una stress za mawazo ya mapenzi, basi unaweza kumcheki Madam Love ili aweze kushauri zaidi kwa namba ambayo itapita hapo chini, kwa sababu ni mwanamke ambaye anafahamu nini maana ya kuendo mwanaume au kuendo mwanamke kwa yule ambaye ana maumivu ya mahusiano. Lakini kama wewe ni mwanamke, basi unaweza kuwasiliana na mimi ili uweze kupata ushauri wa mapenzi. Lakini kama ni mwanaume, unaweza kuwasiliana na Madam Love ili aweze kusaidia zaidi. Utapata namba yake ya Madam Love hapo chini ili uweze kupata huduma za Madam Love. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.